Butinzya Kaskazini FC imechukua ubingwa wa ligi ya Quiz Cup 2022 kwa kuifunga Mbura FC goli 1-0, ligi iliyoshirikisha timu 10 kutoka vijiji vinavyounda kata ya Butinzya, mchezo uliochezwa katika uwanja wa shule ya msingi Butinzya. Kapteni wa timu ya Butinzya FC Steven John amesema mchezo ulikuwa mzuri, hivyo kuna furaha kubeba ubingwa wa ligi ya Quiz Cup 2022.
Kwa ushindi huu ninaupokea kwa shangwe kubwa sana, maana haya mashindano kuna muda mrefu sana sisi hatujawahi kuchukua zawadi, lakini leo namshukuru sana Mwenyezi Mungu tumeweza kupambana dakika 90 tumechukua ushindi wa kwanza.
Naye kapteni wa timu ya Mbura FC Shija Gavana ameelezea jinsi walivyopokea matokeo katika mchezo huo.
Mimi nawaombea tu washabiki wasikate tamaa, tutapambana tena mwakani, japokuwa saa hizi ushindi wametupokonya, lakini mchezo ndo huwa iko hivyo. Nitajitahidi mwakani na mimi nitachukua kombe kama kawaida.
Mgeni rasmi wa hafla fupi ya kukabidhi zawadi za ubingwa, mwenyekiti wa kata ya Butinzya Saidi Kwangu amewataka vijana kuungana pamoja kwa kuendeleza michezo inayowafanya kuwa marafiki.
Mkae mnajua kabisa, chezeni mpira mzuri wa urafiki. Urafiki ndio huu.
Mdhamini wa mashindano hayo, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Geita Kwizi Chenya, ameahidi neema kwa timu za kata hiyo kila mwaka.
Mpira nitawaleteeni. Mipira nitaleta tena mingine ya timu zote kwa sababu najua sasa hivi imeshaisha. Lakini mimi msafara wangu wa kuleta jezi kila timu mpaka nihakikishe mmeenea.
Katika mchezo huo, mshindi wa kwanza ambaye ni Butinzya Kaskazini FC amepata zawadi ya jezi seti moja na 50,000, huku timu ya Mbura FC imepata mpira mmoja na 100,000. Na kabla ya mechi hii ilitanguliwa na bonanza la mpira wa miguu iliyoshirikisha timu 8. Kiripoti kutoka kata ya Butinzya wilayani Bukombe mkoani Geita, Zena Selemani, Bukombe Sasa OnlineTV.